Unapoomba unakuwa unajenga au nisema unatengeneza mfumo wako binafsi wa kiulinzi. Unapotengeneza maisha ya kimaombi, unajitengenezea mfumo wa kwako wa kiulinzi. Ukiangalia vita vya Israeli na Irani, walikuwa wanapigana vita. Hiyo ni vita vya kimifumo. Mfumo wako wa ulinzi ndio unaoamua. Irani wako kwao wanatuma makombora ndani ya nchi ya Israeli. Wakiwa kwao wanalenga kitu fulani na kinaenda kuangukia kwenye kile kitu. Israeli na wenyewe wana mifumo yao ya anga, ya ulinzi wa anga, wameweka mifumo kwamba kuna makombora yakija, mifumo ile ina sense, ina dakara taarifa fulani kutokea angani, na yenyewe inaachilia ukinzani. Kuna mabomu yanaenda yanalipua lile bomu huko kwa angani, angani kwa angani, linakuwa halileti madhara. Ni mifumo kwa kiasi kwamba watu wanaweza kuwa wanaendelea mambo yao, wamelala usingizi, hawajui chochote, hawajui kwamba wanashambuliwa. Wanakuja kushtuka kwamba tunashambuliwa baada ya kuwa mifumo kwa mifumo inaanza kushambuliana, na yule mwenye mfumo ambao ni imara ndio anayeshinda. Ni mifumo. Unapokuwa mwombaji, unatengeneza mfumo wako binafsi wa kiulinzi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, palikuwa kuna Elisha anakaa na Gehazi. Palikuwa kuna taifa linataka kuvamia Israeli, ambako kule Elisha anaishi. Kila akipanga kuvamia, Elisha ni mtu wa maombi, mifumo yake ya kiroho inampa taarifa, anaona, aenda kumwambia mfalme, mfalme, jamaa wanataka kuja, wamepanga siku fulani, saa fulani, na watapita njia fulani, kwa hiyo weka jeshi lako sehemu fulani, watawakamata. Kila wakienda wanadakwa, wanazuiwa. Mfalme wa taifa lile akaita polisi zake akasema, kila tukipanga mashambulizi tunavamiwa. Akasema nitawaua wote. Kuna mtu tukiongea anatoa siri. Mmoja mmoja akamwambia, sikiliza ndugu yangu, kuna mtu kule anaitwa Elisha. Hata uende chumbani kwako huko uvunguni kuongea na mke wako, yeye anajua mnachokiongea. Kwa hiyo tukipanga hapa anajua kila kitu. Naenda kutoa taarifa. Akasema hamna shida. Cha kufanya tuanze na yeye. Wameenda pale, mifumo yake ya kiulinzi ipo. Walishia kuwa vipofu, wakakamatwa, wapelekwa kwa mfalme. Mfalme akataka kuwaua. Elisha akamwambia usiwaue. Akaombea, akafunguliwa macho, akasema wape chakula kuleni. Baada hapo rudini mkamwambie mfalme huku hatuwezekani. Mifumo ya kiulinzi. Samueli kwanza sura ya 7 mstari wa 12 na 13. Ukianzia juu utaona Waisraeli walifanya ugoro fulani hivi, wakawa wanapigwa kweli kweli. Walivyoona wanazidi kuzidiwa na adui amekuja kuingilia, wakakimbia kwa Samueli. Wakamwambia Samueli, tuombee kwa Mungu atusaidie hivi vita, tunashindwa. Samueli akachukua, akatengeneza madhabahu, akatoa sadaka, na Samueli akaomba, akafanya maombi. Wamefanya maombi, ndipo Mungu akaingilia kati. Na Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Huo ni mfumo. Sasa sikiliza, kwenye maisha tunapotembea kuna mambo mengi sana yanakuwa yanatokea sisi hatujui. Kuna vita vingi sana vinatokea sisi hatujui. Adui anatuzunguka wengi hatujui. Lakini unapokuwa katika hali za kimaombi, kuna mifumo inakuwepo kwenye ulimwengu inakufunika. Mashambulizi yakija yenyewe automatically inapambana nao juu kwa juu bila wewe kujua. Ndio maana kuna mambo mengi sana Mungu anatuepusha nao bila sisi kujua. Ni kama vile unakuwa umejitengenezea uvuli ambao adui hawezi kuingia akakudhuru. Hiyo ni matokeo ya kuomba kwako. Unapokuwa katika hali za kimaombi na unafanya maombi mara kwa mara, unajitengenezea system fulani za kiroho, unajitengenezea mifumo fulani ya ulimwengu wa roho na kanuni na taratibu za kiroho. Ngoja nikupe mfano. Soma kitabu cha Hesabu sura ya 22, 23 na 24. Utakutana na habari ya wana wa Israeli wanatoka utumwani kwenda nchi ya ahadi. Wakafika kwenye taifa moja ambalo mfalme wake ni Baraki. Walipoingia mure, Baraki akaogopa. Anasema hawa watu ni wengi kama nzige na wana nguvu kutushinda, wakiingia hapo watatushinda. Akaamua kwenda kwa mganga Balaam aje waite wana wa Israeli kwamba awalani, sababu yule mganga Balaam alikuwa ni nabii wa kichawi, anachokiongea huwa kinakuwa. Nabii ambaye anatambulika taifa zima, mpaka ikulu anamjua kwamba jamaa kitamka neno linakuwa, akisema kufa unakufa, utafilisika na unafilisika kweli. Akaenda kumchukua, akalipwa na ujira wa uganga aje kuwalani wana wa Israeli. Baraki alikuwa anamchukua Balaam, anampandisha juu ya kilima, anaona Waisraeli wako chini, wanaenda na maisha, hawajui chochote, hawakuwa wanajua chochote, hawajui mpango wa mfalme Baraki, hawajui kabisa, hawajui kwamba kuna watu wametumwa kwenda kumchukua aje awalaani, hawakutambua, wametulia tuli, wanaenda maisha yao. Angalia kitu kilichotokea wakati Balaam anataka kwenda kuwalaani, Mungu aliingilia kati. Mara kwanza akamwambia usiwafuate watu, sababu huwezi kuwalaani wale wamebarikiwa, huwezi kumlaani yule, wale wamebarikiwa na mimi niko upande wao, hawezi kuwalaani. Akamwambia mfalme, siwezi kuja, Mungu amenizuia. Imagine, ni mchawi, mganga, nabii wa kipepo, ila Mungu akaingilia kati akamsemesha, marufuku kwenda, wale watu ni wa kwangu, hauruhusiwi kuwagusa. Mfalme akatuma pesa nyingi na vigogo wa serikalini wale wa ngazi za juu zaidi, wakaenda wakarudi kwake mara ya pili, na akamwambia mfalme amesema hata nusu ya ufalme atakupa, utakachotaka atakupa. Balaam kwa sababu ya tamaa ya mali akaamua kwenda, akataka kwenda, akaanza Mungu akamwambia usimetaka nenda. Ndio pale ambapo kama kwamba punda aliongea, ndio ilikuwa hapo.
Balaam ameenda kuwalaani, malaika akasimama na punda. Malaika alikuwa anatokea wapi? Kibiblia malaika hafanyi kazi bila maombi. Soma Daniel sura ya 10. Wakati Mungu anajibu maombi ya Daniel, Biblia inasema malaika alishikwa siku 21 na pepo la Uajemi asifikishe maombi kwa Daniel. Daniel alipokuwa anaomba mpaka Biblia inasema siku ile ya 21 ndipo malaika Mikaeli yule mkuu wa vita akatoka kuja kunipigania, akampigania malaika Gabriel ili afikishe maombi. Na malaika Mikaeli kwa nini anatoa siku? Alikuwa anasubiri Daniel aombe mpaka kiwango cha nguvu kinachotosha kupigana vita kitoshe, ndio malaika aingie vitani. Kwa hiyo yule malaika kusimama mbele ya Balaam na yule punda anaupanga anataka kumuua Balaam ni ishara ya kwamba kuna maombi yalikuwa yanafanyika na wana wa Israeli yaliyoachilia nguvu kwa malaika kuingilia kati na upanga kumzuia Balaam asiende. Punda yule anambeba Balaam anampeleka kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Malaika akatokea, punda akabadilisha njia, akashika njia nyingine. Malaika akatokea, punda kalala chini, Balaam akampiga punda. Mungu akamfunga nani kinywa punda, akamwambia Balaam, nimekuwa nakubeba siku zote, lini nimefanya kama, kwa nini unanipiga? Akamwambia kwa nini unafanya? Akasema hujaona mbele yako, ningeendelea mbele ungekatwa kichwa. Kuna malaika amesimama na panga. Mungu akamfungua na macho Balaam, akaona malaika ambao punda alimuona kabla yake, na kiasi kwamba punda angepita Balaam alikuwa anakufa. Kwa nini apigwe? Wana Israeli walikuwa na mfumo wa kiulinzi. Kumbuka walipokuwa kule bondeni hawakuwa wanajua kinachoendelea huku. Hiyo story yote wala hawajui. Kilichotokea ni nini? Balaam ameenda kuwalaani, baada ya kuwalaani akawabariki. Akabariki mara ya kwanza, baada akamwambia nimekweta uwalaani, kwa nini unawabariki? Akamwambia siwezi kuwalaani waliobarikiwa na Mungu. Akamuongeza sadaka nyingine, akapanda akatengeneza madhabahu, akamwambia hapa tena labda utawalaani, akawabariki tena. Mara tatu akawabariki tena. Sikiliza nikwambie, kuna mifumo ambayo ilikuwa katika ulimwengu wa roho inayomwamulia Balaam cha kusema juu ya wana wa Israeli. Amechukuliwa na mfalme, ameahidiwa ahadi nono, amepewa na pesa, atamke laana juu ya wana wa Israeli. Anasimama, badala ya kulaani anabariki. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na alikuwa hataki kubariki, alikuwa anataka kulaani. Na ndani yake ana kiu ya kulaani ili apate zawadi, apate ahadi zile za mfalme, apate kuwa karibu na mfalme, apate zile ambazo unono wa pesa na mali ambazo ameahidiwa. Kiu yake anatamani kuwalaani, ili akaishia kubariki. Unadhani kwa nini? Soma Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasemaje? Yesu anawaambia wale Wayahudi ama Mafarisayo, watakachowaambia fanyeni, ile matendo msifanye. Sababu wanawaambia kwa sababu wamekaa kwenye kiti cha enzi cha Musa. Kwa hiyo wanawaambia yale yaliyo ya Musa. Kwa hiyo Mafarisayo sio kwamba wanatamani kuongea yale mambo pengine, sababu matendo yao hayaendani na maneno yao. Ila kwa sababu wamekaa kwenye ile nafasi, nafasi inawaamulia cha kusema. Ndio maana Balaam anasimama kwenye madhabahu ile, haikuwa madhabahu ya Mungu. Balaki ametengeneza madhabahu, anatoa na sadaka kwa miungu yao ili asimame awalaani wana wa Israeli kwa miungu yao, sio kwa Mungu wake, kwa miungu yao. Balaam anasimama kwenye madhabahu ya miungu mingine, anaachilia baraka ya Mungu mwingine bila wale watu kujua. Na ishara ya kwamba ni matokeo ya maombi ni yule malaika kuwepo. Na baraka, kumbuka baraka ni nguvu, na kama baraka ni nguvu, nguvu inatoka kwa njia ya maombi. Sasa na Efeso 3:20, atukuzwe Mungu azofanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaomba au tunayowaza, kwa kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa ile baraka ni nguvu, na nguvu inatoka kwa maombi. Kwa ile kwamba Mungu amewabariki, kwani kuna maombi yaliachiliwa. Ile kwamba kuna malaika ametokea, kuna maombi yaliachiliwa, yakatengeneza mfumo wa kiulinzi. Ndio maana mtu yeyote ambaye anakwepa maombi na anakimbia maombi, huyo mtu ni tatizo linalosubiri kutokea.